Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yote, nafikia mgonjwa ama mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini uchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yoyote. Siku kupata pete zangu, siku kupata viumbe, vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya yoyote. Tusome, tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana kuandaa, tuepuke sana kununua dawa za madukani, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Tusitumie tiba kwa kukisia wala kwa kuhisia. Usife maskini, usife. Ukifa maskini umechagua, jiulize tu kwa nini ufe maskini. Tatizo ni elimu. Tatizo ni elimu. Naagiza pete zangu popote, nchi yoyote, mkoa wowote. Inshallah na kesho kuna sehemu zinakwenda zingine naenda kuziagiza. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, mlionitumia pesa zenu nitawapa utaratibu kesho nikishafika sehemu ya kuagizia mizigo yenu inshallah. Alhamdulillah. Ndugu yangu, ukiwa umefungwa una vifungo, sasa nataka utegue vifungo. Hii ni njia mujarab sana. Ni njia ndogo lakini ina faida kubwa sana, ina majibu makali sana. Chukua kisu, kisu chenye mpini wa mti. Kisu chochote chenye mpini wa mti kiweke jikoni, ule mpini utaungua. Chukua ule unga afu usage upate unga wake. Chukua mti wa muhogo, chukua mti wa muhogo. Jitahidi kupata ambao hakijachumwa kikaliwa, kiwe kisamvu. Ule mti ambao haujaliwa na wenyewe saga, unguza. Chukua mjusi mkubwa, mijusi ile mikubwa, na wenyewe usage uunguze. Kisha chukua mafuta ya nyau ya aina yoyote, ya nyau wa yoyote tu, haina shida. Vyote dawa utaziunguza, mafuta hiyo dawa utachanganya kwenye mafuta. Kisha utachukua chupa nyeusi, utaweka vitu vyako vyote. Baada ya hapo, kama unamlenga mtu mmoja, weka kimvuli chake humo. Kama unatengeneza dawa ya kuwepo tu ili iwe inategua, basi usiweke kimvuli. Utatengeneza alafu utakuwa unatumia, utaiweka kwenye chupa halafu utaenda kuizika makaburini siku 7 kabla haujaitumia. Ukishafika siku 7 unatoa kule ya 8, utakuwa ukishaenda kuichukua, utakuwa unampaka mtu mgonjwa baada ya kutumia dawa za kuoga, unampaka. Na nyingine unaweza kuwa unamwekea kwenye unamchanja kwenye viungo chale moja moja. Hii ni hatari sana. Kama ni mji unaweka kwenye maji, unamwagilizia hayo maji kutegua matego nyumbani. Ila pima, hakikisha ni tego, usitumie kitu bila kupima, kwa sababu maradhi sio tego tu. Ukaambia hapo kuna tego basi, kuna vitu vingine mtu atakudanganya, sio hivyo. Kwa hiyo pima vipimo sahihi, ufanye tiba sahihi, kwa sababu ukitumia sivyo huwezi kuwa na majibu, kwa sababu umekuwa umedanganywa. Kwa hiyo pima vipimo kabla hujafanya jambo lolote. Inshallah elimu ya tiba ni ngumu sana. Mafuta haya yapo ukihitaji inshallah na kutumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mazuri sana alhamdulillah. Sheikh Igwe 888.